Metoka katika familia kwa haraka haraka ya watoto 8, namshukuru Mungu wote tupo hai. Lakini pia wazazi wangu wote wapo hai, namshukuru Mungu kwa hilo. Babangu anafikisha miaka 85 mwaka huu, namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo, na mama yangu pia ambaye miaka yake iko katika 70 na siko sijui vizuri juu ya hilo. Lakini ushuhuda wangu ukoje? Wakati nakuwa mdogo naendelea kukua, unaona miaka ya mamangu na babangu wamepishana sana. Mmoja na 85, mwingine sijui 70, yaani wamepishana kama 10 na huko, 15 huko, wamepishana hivyo. Lakini kwa sababu baba yangu alioa kwanza mke mmoja ambaye si mama yangu, hakuwa na watoto, hakubahatika kupata watoto, then hiyo ni story nyingine. Akaja baadaye mama yangu. Lakini alipokuja mama yangu, sisi tukazaliwa haraka haraka, yani tumepishana kidogo kidogo tu mwaka nini hivyo, alafu tuko wengi. Tazamia babangu ni mwalimu mstaafu wa sekondari, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu waliweza kutupeleka wote shule tukaenda kusoma. Lakini katika hayo yote nimekwambia, unapomkiri Kristo, unapoamua kumjua Yesu, jua utapatana na vita. Kwa katika kukua kwetu tukaa tunaishi katika nyumba za walimu huko nyumbani kwetu kabla baba hajastaafu. Siku moja akaja jirani, mke wa mwalimu na babangu, akaja pale nyumbani. Kipindi kile maisha ni magumu sana. Kama nasema anayeongea juu anachokiongea, hamna maisha magumu nimeona. Aliyeimba asema ninajua kuona njaa, ninajua kuwa navyo, mimi niko katikati yao. Kwa hiyo sasa kipindi kile kilikuwa ni kigumu mno. Iko kipindi nilikuwa nimefukuzwa ada, niko shuleni, ninaanika mahindi na mama yangu pale. Wakati huo naanika yale mahindi, akaja sasa yule mtu wa duniani ambaye hajakaa kiroho zaidi, akasema akaja adui yangu. Huna adui, shetani ndiye adui yako. Akaja yule mama ametumwa na adui, roho mbaya imekaa ndani yake. Ukitaka kujua una adui, wewe mwenyewe unapotenda jambo baya si baadaye ukivishwa ile roho ya Mungu unaenda kujuta. Ina maana wakati unafanya kile kitu haukuwa wewe. Sasa mwingine akuchukie, kwa nini akuchukie? Achukie kile kitendo kibaya, haina asikuchukie wewe. Kama unataka hivyo na wewe usimchukie mwingine. Seti. Kwa akaja sasa yule mama, kwa tunaanika mahindi pale, akatamka maneno fulani, in short, akamsimanga mama yangu mbele yangu. Akamwambia, wewe mama, uliolewaje na mzee kama huyu? Leo na mzee kama huyu ukuona mabinti wenzako? Mama yangu anamwangalia tu. Akamwambia, hivi vitoto hivi, akanioneshea mimi kidoli. Hivi vitoto hivi vitasoma hivi kweli? Hivi vitasoma huyu mzee akiwepo kweli? Mimi namwangalia mama niona anaenda kufanyaje yani. Kwa sababu sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi ngumi na mila dayo angekuja mahali pale. Si ndio? Kwa sababu umekuja kwangu, mimi sijakufata, alafu unanisimanga, huangalii kuna mtoto pale, sasa nikufanyie nini? Lakini namshukuru Mungu sana, na Roho Mtakatifu alimshukia mama yangu. Mama yangu aliondoka kimya, akusema kitu chochote. Akaingia ndani. Mimi namfuata nyuma nione anaenda kufanyaje. Tukamwacha yule jirani pale nje. Akaenda akapiga magoti pale sebleni. Akamwambia yeye, Mungu, mimi sijakosea. Mimi nimeolewa kabisa vizuri katika hii familia uliyenikusudia mimi. Haya mambo anayoyasema siyajui mimi. Siwezi na wala sina nguvu za kupigana naye mimi. Ninaanza kuomba wewe Mungu ingilia kati. Akaanza kubatilisha kama nilivyokuambia ule mstari siwezi kusahau, Zaburi 33:10. Akaanza kusema huyu mtoto huyu, akanishika huyu mtoto Akatabiri vitu vingi sana juu yangu mamangu, katika machozi na uchungu. Asema wewe utasoma, utafanikiwa sana, utakuwa vitu vingi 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 ambavyo mpaka sasa vimetokea. Haleluya. Akageukia ukutani, akaanza kumwombea baba yangu, akasema yule mzee wala hawezi kufa, huyo hawezi kufa, ataishi, siwezi kuwa mjane mimi. Akalia, analia, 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 naomba, analia, naomba, analia, naomba, anageuza huko, anabatilisha, anabatilisha. Watoto wangu akaenda kutaja mmoja mmoja, mmoja mmoja, huyu hapa atasoma, atafanikiwa. Sijui ni Roho Mtakatifu alikuwa ametawala, akatamka vitu vikubwa, huyu atasoma, atakuwa daktari, huyu atafanya kazi nchini za wengine, huyu atafanya hivi, huyu hapa atafanya hivi, atafanya hivi. Akaenda watatu, akaenda wanne, akaenda watano, akaenda wa sita, nikaja mimi wa saba, wa mwisho. Akamaliza akasema mpaka watoto wangu wote wawe wanajiweza. Mungu Baba, kama mapenzi yako yatatimia, atimie. Kwao ndio ushuhuda ulioko nyuma ya baba yangu kuishi mpaka sasa hivi. Kwa hivyo mimi nimejifunza kwa mama yangu. Sasa watoto wanatuangalia sisi wazazi. Sijui wewe unafanyaje, mtoto wako anajifunza nini? Unaenda unagombana na jirani. Wewe unamfunza yule mtoto hivyo. Nimekuambia una haja ya kugombana na jirani. Yule mama aligeuka tu akamwangalia kama vile hajamuona vizuri. Akageuka tu hivi akaenda taratibu kwa unyonge wake. Anajua vita vyake anavipigana nani. Vita sio yetu, vita ni ya Bwana. Haleluya. Wewe peleka vita vyako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wako naangalia juu ya milima, msaada wangu watoka wapi? Watoka kwa Bwana, wala si kwa mtu mwingine. Kwa hivyo vyote ambavyo vilitamkwa vimekuja kutimia. Kwa hata sasa hivi sina wasiwasi, kwa ujasiri kabisa na kwa utukufu wa Bwana. Wale wazee wataishi, bado mdogo wangu ndo amemaliza chuo, kwa hiyo mpaka aoe, mpaka apate kazi. Wala wakiumwa mimi sina wasiwasi, natuma tu hela kidogo, Mungu akinisaidia haya watibu, lakini hawafi. Mpaka tusimulie matendo ya Bwana yaishe, mpaka niyasimulie yote, mataifa yote yapate kusikia. Wanakufa waende wapi? Wamemaliza kwani vita? Bado. Majukumu bado. Watakapopumzika tunaenda kusherekea, wamepigana vita vizuri, sio tunalia tena, hapana. Una nafasi ya kufanya hivyo juu ya maisha yako. Kama kuna mtu aliyetamka mabaya juu ya maisha yako, una nafasi nyingine ya kwenda ndani ya chumba chako na kugeukia ukuta wako na kubatilisha yale maneno na kusema mimi sio hivyo. Na kusema wewe wasema hivyo juu yangu, lakini mimi ninasema hivi sawa sawa na neno la Mungu. Na Mungu anaheshimu sana hiyo, maana ni hali ya juu ya imani juu yake. Na Mungu anapenda watu wenye imani. Ukiwa na imani na kusitasita, wala sahau msaada wa Mungu. Mungu anapenda wajasiri. Mungu anapenda wenye imani. Kwa katika familia wako watu ambao vile vitu vyote Mungu mama alivyotamka vimetokea. Wale wazazi wangu waliumwa COVID. Nakumbuka COVID kipindi kile, si wakawa watu wanasema kwa sababu ni wazee watakufa. Hawafi. Wataishi. Wakapona wote bila kwenda hospitali, wametibiwa hapo hapo ndani. Hapo hapo ndani tu wamepona. Baba yangu alikuja kuvunjika mguu kubwani hivi. Wakasema huu mguu watakata, hawezi tembea. Yule mzima hata hajapinda anatembea hivi amenyoka. Akatwe mguu ili iweje? Hakuna kitu kama hicho. Lakini ukiruhusu mwenyewe, ndio maana nikakwambia adui akikunongoneza, njia kuu ya adui ni kupita katika mawazo yako. Ndio Biblia ikakwambia katika neno la Mungu, ikakwambia utumie silaha za Mungu, maana vita vyako they pull down strong.